Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini?
Yes.
Hebu nione leta.
Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
Huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala.
Hapana, hapana.
Usimpige bro,
Usipigana na yeye. Usipigana na yeye.
Ah, chai na mimi.
School fees.
Can you take us where that kid is? Unaweza tupeleka utuonyeshe mtoto?
Sasa mtu na alishakuja na akaadapt mtoto na akaenda na yeye surely.
Unaweza tuhakikishia kwamba huyu mtoto aliadaptiwa mahali fulani na aliadaptiwa na fulani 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 fulani, sababu nyinyi wawili mkicheza mtajipata mko ndani. By the way,
Kuna kwanga na document.
Na ni tangu lini wewe ukakuwa hii place yako ya kuuza ujipawa imekuwa place ya kuadapt watoto? Unajua kabla uadapt mtoto ni program nini kuna kuanga
Najua ni process mrefu hivyo ndio unataka kusema, lakini
It's a big, big, very big process.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Si ati kusema kujuana na wewe ni ushinde ukiniitaita. Umenipigia tena simu, nimetoka home kuoga, nimechange, niingie job. Sasa tena umeanza kuniita, angalia wenye tena umeniitia.
So nikuuliza hawa watu wawili nimekuitia, unaona kama nimekuita kwa ubaya? We just want to know the truth and that's why nimekuita.
But unashinda ukinisumbua sumbua. Mi hii ndio mara yangu ya mwisho kuingia kwa hii ofisi yako. Sikuji tena kwa hii ofisi tena.
Mimi hata sitaki ukuje sana. Mimi nataka tu kujua ukweli wa wote ndio tujue vile tutakavyofanya nini, tutakavyofuatilia hii story because this is a very complicated story na ni wewe umeicomplicate wewe mwenyewe. Wewe unasema hivi, mara huyu anasema hivi. First of all, huyu unamjua?
Mi simjui.
Na si ukae chini basi.
Ha? Ni mi nika hapa. We, madam, hebu kuja hapa. Siwezi keti hapa mimi. Cha keti hapo.
Muone muuaji, muuzaji wa watoto. Finally umekuja. Siwezi kuja.
Oh, hii ndio mambo umeniitia hapa.
Tulia, hebu niambie.
We are here to talk and to solve an issue.
Oh, na sasa anaongea aje? Si aongea vizuri?
Kuna accusation mingi sana zimeweza kusemekana kwamba wewe umekuwa ukiuza watoto. Can you prove to us that uzangi watoto? Can you prove to us ule unamjuaje kwanza madam? Ule madam mwenye ako pale unamjua aje?
Madam, wewe unanijua? Ushainiona?
Eh, mimi nakujua.
Hebu tuambie ulipeleka mtoto wapi? Wa huyu wapi? Hiyo children's home yenye unasema ulimpeleka ni gani? Tuende tukamuone. Actually, hata mimi nataka mtoto wangu.
Sam, huyu madam alikuja akiwa na shida ya school fees na nikampea. Nilikupea pesa ama sikukupea?
Ulinipea.
Eh, alikuja tu akiwa na shida, ningekataa kumsaidia.
Ukampea pesa ngapi?
150K. Eh, alikuwa anahitaji ya kulipa school fees.
Ulikuwa pesa ngapi?
150 ama 130. Ilikuwa 130.
Ni wote wewe unadanganya, ule anasema kitu different, wewe umesema 150, wewe unasema 130.
Ilikuwa 130.
130 ilikuwa ya nini? Ulikuwa unampea school fees, ni shule gani hiyo alikuwa anasomea, alikuwa anafaa kuwa akilipwa 130,000, 150,000?
Yeye juu anajua duka yangu, instead ya mimi nimwandike kazi, alikuja akaniambia bado ako shule, nimsaidie. So mi nilifanya kumsaidia.
So ukampea 150,000.
Eh, eh.
Kwa hivyo watu wakiwa na mashida wewe unawaitanga unawapea 150,000. Mtu hata mimi nikiwa na shida ya mtoto wangu shule unaenda unipea pesa.
Hapana, alikuja na alijiongea. Unajua kuna vile alikuja na akakuja na mtoto wake akaniambia ako na shida, lakini pia hataweza hata kulea huyu mtoto juu bado ako shule. Na juu kuna mtu alikuwa anahitaji mtoto, kuna mtu alikuwa anataka kuadapt mtoto, si nikamconnect na yeye.
So ulimconnect ndio adapt mtoto, uliadaptisha mtoto wake.
Eh. Instead amtupe ama afanye kitu mbaya na huo mtoto, si afadhali hivyo alichukuliwa.
Wewe Magi, Ulikutana na huyu madam kwa shop ya Mama Chris akifanya nini? Hebu tell us your side of the story.
Tulipatana na huyu, mi nilikuwa waiting. Na yeye ndivyo alikuwa anatoka. Lazima ya kwanza alikuwa na mtoto, ya pili alikuwa na mtoto. Na nikamuuliza aje, kwani what happened? Kaniambia anatibiwa na akafanya nini? Akaenda. Hapo ndipo nilikuja kwa huyu nikamuuliza aje, how comes huyo madam alikuwa na mtoi ametoka, ama cause hii clinic sioni kama inalazwa, cause haina facilities zenye zinatakikana kufanya nini kulazwa, so huwezi sema ati mtoi amelazwa.
Sasa tena duka yangu imekuwa clinic.
Nikaambiwa aje, si unajua vizuri nyuma ya shop yako kuna nini karibu? Mbona unakaa na historia? Ama sema naweza mtwende tuangalie utaona. Wataniambia umefunga yeye unapeleka mtoto.
Hiyo ni kazi ya polisi watafanya, mimi siwezi fanya hiyo kitu. Hiyo ndaachia polisi. Wewe ongea hiyo yenye unaongea, we'll use this thing as evidence.
Akaniambia none of my business. Na sikushughulika cause mi haja yangu sana sana ilikuwa ni mtoi. Mi nikafuata nikampeana mtoto sasa aende atibiwe. Sikufuatilia sana. Later after mtoto wangu amepass, ndivyo niliona huyu madam kwa soko. Na nikataka kujua mtoto wake anaendelea aje cause tulikuwa kwa kliniki moja. Nijue kama alipona, maybe alikuwa na bahati kupona, akaendaenda hivi, lakini venye alikuwa anaongea, nikajua hiyo ni uongo. That's why nilikwambia hata najua kwenye yako. Na hii kesi aseme tu kweli venye alikuelezea, tujue ni biashara gani huyo madam anafanyanga. Hata kama ni wetu, hapo sitamtetea. Cause hata mimi ameniambia uongo mob na ali take advantage of my venye nilikuwa desperate. So ndio nini yangu.
Senti, mimi nilikwambia mimi nataka uongee ukweli kama hutaki kushikwa. Zile maneno ulikuwa unaongea kuhusu madam Mama Chris, nataka uzirudie saa hii. Nyinyi wawili mko na uhusiano gani? Nyinyi wawili uhusiano gani yenye mko nao? Sababu nimeona hata hataki mkae pamoja hapa, anakuambia uamke ukae hapa.
Sisi hata haturelate. Venye tu nilikuwa nimekuambia ni jirani. Ni jirani na nilikuwa napata tu kwake usaidizi. Hata huyu akisema ati ni clinic, si clinic hata, ni shop tu. So nilikuwa napeleka huko mtoto apate usaidizi. Hivyo.
Usaidizi gani?
Kutibiwa. Madawa za
Hebu tuambie kila kitu. Tuambie ulimpeleka huko usaidizi kutibiwa. Mtoto wako ako wapi? Alienda wapi?
mie aliniambia tu anaenda ku children's home na nitakuwa na nikihitaji kumuona nitakuwa namuona.
Aya, mtoto wake ako wapi?
Si mtoto wake tu alishaadaptiwa.
Wakati mlikutana naye alikwambia mtoto ako wapi?
Mwenyewe amemwacha kwa clinic akitibiwa.
Wewe ukipatiwa 150 ama 30, whichever amount it is, ulikuwa unapewa ya nini?
School fees.
Can you take us where that kid is? Unaweza tupeleka utuonyeshe mtoto mahali?
Sasa mtu na alishakuja na akaadapt mtoto na akaenda na yeye surely.
Unaweza tuhakikishia kwamba huyu mtoto aliadaptiwa mahali fulani na aliadaptiwa na fulani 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 fulani, sababu nyinyi wawili mkicheza mtajipata mko ndani. By the way,
Si kuna document. Kuna kwanga na document.
na ni tangu lini wewe ukakuwa hii place yako ya kuuza ujipawa imekuwa place ya kuadapt watoto? Unajua kabla uadapt mtoto ni program nini kuna kuanga na barua ngapi za ku
Najua ni process mrefu hivyo ndio unataka kusema, lakini
It's a big, big, very big process. Si kitu tu ya kuamka unaenda place ya ujipawa ati unaandikishiwa hapo ati unaadapt mtoto. That is no, it's not adding up hata kidogo.
But si mi nilifanya tu venye sasa alikuwa anataka kunisaidia na mi bado niko shule na mi pia community bwana boyfriend wangu alikuwa ashaenda, sasa mi ningefanya. So mi nikaelewana na yeye.
So mkaelewana naye ukaadoptisha mtoto na ukalipwa 130.
Si kuadoptisha.
Kuadopt mtoto ni pesa ngapi? So umesema ni children's home ama ni kuadaptiwa?
Alice
Ako wapi?
aliniambia ananipelekea mtoto children's home na nikimuhitaji nitakuwa namuona.
Ushamuhitaji ukaenda ukamwona?
Bado sijamaliza shule.
So ukimaliza shule ndio unaenda kuona mtoto.
Aliniambia nikimuhitaji, so sasa mimi simuhitaji. Nikimuhitaji nitaenda kumuona.
Watoto wangapi wenye wamekufa kwa mikono ya nini yako hivyo wamepoteza watoto wake kwa hiyo area yenu?
I'm sure ni wengi.
Wenye unajua?
Wenye nilikuwa nimeona wakiwa wamepangishwa line na wazazi wao. Na ukiangalia wazazi ni watu wenye wako desperate. So that means Liz alikuwa anatake advantage ya wazazi wenye wako desperate cause wao wako na pesa.
So unaongea nini wewe?
Si ni ukweli?
Si wacha ongea na wewe uprove point yako, because next time utakuwa ukiongea hivi utakuwa
Anaongea nini? After nimemsaidia hivyo vyote, sasa ndiye anaongea vitu zenye hata hazimhusu.
Sikia huyu. Umesema hiyo si clinic tena ni adoption, sijui kutibiwa. Ndivyo umesema?
Hiyo ni shop, hata sijui kwa nini mnaleta inakuwa mara sijui ni nini, mara
Na huyu alikuwa analeta wapi kutibiwa? Analeta mtoi kwa shop kutibiwa? Si wache uongo.
kupewa supplements. Tunaweza isema hivyo juu hiyo ni juice, uji imekuwa tena ni ai, we msiniingishe story zenye hata hamjui. We kwanza sijui unaongea nini, hata we Sam sijui shida yako ni nini.
So, I think hii kesi sasa deal nayo cause mimi I have tried my best kusema.
we are going to use all the witnesses wenye wako hapa. Huyu amesema alipeana mtoto akapelekwa, sijui anapelekwa children's home.
Mi
Alipelekwa children's home gani?
Nimesema mtoto aliadaptiwa, yeye ndiye anawaambia children's home.
Wewe unasema children's home, huyu aliadaptiwa. Which is which?
Mi aliniambia children's home, juu alikuwa ameniambia mzee wake anakuwa na children's home. Sasa si huko ndiye alimpeleka.
Brother yako anafanyanga kazi children's home?
since when? Chi. What?
So
John anafanyanga kazi kwa children's home. Unajua bwana yake wewe?
Children's home
Ushamuona?
Mi aliniambia tu atapeleka children's home ya bwanake huko. So nikimhitaji,
So bwana yake ako na children's home. Hivyo ndio alikwambia. Bwana yako anafanya kazi children's home.
hiyo ni yeye anasema hizo maneno zote. Wacheni kuniuliza vitu zenye hazipelekani na mimi.
Wewe unajua una mtoto sasa hivi ukiongea? Kama huyu anasema hivi na wewe unasema hivi, wewe una uhakika uko na mtoto?
Mi aliniambia nikimhitaji nitaenda kumwona. So siko sure juu
Ukipeana huyo mtoto alikuwa na shida gani? Juu ulikuwa unampeleka peleka kwa hiyo nini? Hiyo place yake ya ujipawa. Alikuwa na shida gani huyo mtoto?
nimekwambia alikuwa disability.
Disability. Na wewe ukiangalia huyo mtoto kutoka ule wakati ulimpatia saa hii hadi saa hii na ukapatia sijui 130 ama 150. Wewe ukafanya vitu zako huko. Wewe unafikiria huyo mtoto saa hii anaweza kuwa ako wapi?
Mi sijui, maybe nikamuulize.
Wakati ulikuwa unampea hizo madawa hizo zenye anatumianga hizo mauji uji power hizo, mtoto alikuwa ana behave aje?
Mi alikuwa anampea, alafu akinipea mtoto at least anakuwa ako na nguvu kidogo.
Ako na nguvu eh. Ilikuwa inawaka.
Wewe ukimwangalia ulikuwa unaona ako na nguvu?
Juu singekuwa na keep on kumrudishia mtoto wakati sioni improvement. So sikuwa nimeenda huko once, once juu nilikuwa narudi. So it means alikuwa nampeleka hapo.
So mtoto alikuwa na improvement. Alikuwa na, unaona kuna change.
Eh.
Hiyo uji yako unapikanga na nini na nini na nini? Hebu tuambie. What do you mix with that uji of yours? Hiyo uji unapikanga na nini na nini?
Cassava, njugu, naeka maziwa na kuna poda kadhaa zenye sitashinda nikimention. Eh.
Na wewe nikuulize, because wewe ulikuja na ukasema maneno fulani. Ukasema ya kwamba uko ready kuongea maneno yote. Huyu mtoto wake alikufa na akazikwa kwenye alizikwa, na alikuwa anakunywa products za hiyo nini yake. Wewe ushajiuliza mtoto wako ako wapi sasa hivi? Wewe ushaikaa hivi ukajiuliza mtoto wako anaweza kuwa ako wapi? Na what kind of a parent are you? In a way that tunapatiana mtoto na unakaa hiyo miezi yote na hujaenda kuona mtoto.
Sikupatiana, si tulikuwa tumeagree.
Na yeye ako, mnamsumbua nini na yeye alikuwa ako shule?
Agreement iko wapi?
Kwani anaweza kuwa shule tena ashinde na already alikuwa ashaona mtoto wake anamsumbua. So mi ndio nilikuwa the right person kukaa na yeye.
Wacha nimuulize hivyo cause anaruka ya huyu sana, si ndio? Wewe uliniambia aje mtoto wangu atatibiwa vizuri. Niambie aje backbone na huko nyuma kudungwa mashindano zinakaa sijui za ng'ombe na nini zina uhusiano gani na arthritis ya mtoto wangu?
Umeuliza swali mzuri sana. Backbone iko na uhusiano gani? Iko na uhusiano gani? Iko na uhusiano gani na kuwa na dunga dunga shindano kwenye mgongo?
Eh, ndio alikuwa anawekwa dawa ndio apate nguvu joints.
Shindano yenye inakaa kaa ya ng'ombe na ulikuwa unafichilia kabisa mpaka ulikuwa unaniambia ah, usijali usimgeuze.
Mimi nilikuwa nataka the best kwa huo mtoto na nilikuwa nataka apone, that's why.
Alikuwa tu sawa.
Sisi hii story venye tunaifuatilia hivi, venye tunaifuatilia hivi, venye tunaifuatilia, utajipata kwa shida kubwa sana if you guys are not going to speak the truth and what you know.
Kama si mimi kuinsist kwa mochari ningeona.
Umesikia Senti? If you are not going to tell us the truth, tujue ukweli wote, mnaenda kujipata kwa shida kubwa sana nyinyi wote. Saa hizi tukiongea hapa, you better tell us what you know, ama niwaitie polisi saa hii, juu ndawaitia tu polisi hapa.
Acha mi nikubali niliuza mtoto na 130, 130K.
Mtoto 130,000, unauza mtoto 130,000.
Juu sasa mtoto, mtu alinipea mtoto amemkataa. Mi mwenyewe niko pale desperate.
School fees nini, maisha pia imekuwa ngumu, mimi ningedu.
Uliuzia nani mtoto?
Mama Chris
Afanyie nini?
alihitaji mtoto, mi nikampea, akanipea pesa, akasema nampeleka children's home.
What kind of a woman are you? Seriously, tuongee tu kweli. Wewe ni mzazi. Umezaa mtoto hata kama ako na disability. Wewe alafu unaongea sasa unasema niliuza mtoto, niliuza mtoto 130. Mtoto anatokanga 130,000.
But sasa ningefanya aje kama sina cha kumsaidia mtoto mwenyewe? Sasa si hiyo, sasa nitakuwa nafanya nini na mtoto hata
Uliuziwa mtoto?
Mbona unamforce ama unakaa nikaa unamkelelesha?
Yeye ameconfess, amesema hebu tuambie ukweli, uliuza mtoto. Pesa ngapi?
Hiyo ilikuwa deal yangu mi na yeye.
130K
130,000. Huyu anasema alikupea 150. Ni vizuri umesema tu ukweli. Ulimuuzia completely asiwahi kurudishia mtoto.
completely. Lakini alisema anampeleka children's home ya mzee wake.
Ulipeleka wapi mtoto? Ama ulinunua mtoto kufanyia nini?
Mimi sitarudia tena. Already mtoto alishaadaptiwa na mi akuwa akae kwangu. So hiyo story nilishamalizana nayo. Mi sina mtoto wake. Mi si mi niko na mtoto wake.
130 umefanyia nini madam?
Si nimekwambia mimi ni mwanafunzi shule,
Si alilipa school fees.
So ulikuwa unalipa
school fees na yenye kabaki kidogo at least ina ni upkeep na kale ka business kangu pale.
au ka Airtel, hizo line za Airtel. Na unafikiri ulifanya kitu mzuri sana. Ni nini inakusukuma hadi unafeel kwamba utauza tu mtoto? Ni nini? Seriously.
Maisha, maisha.
Na you are very okay ukisema kwamba ni maisha, ni maisha, ni maisha. Yaani you are comfortable saying that uliuza mtoto hiyo pesa.
Sasa kama babake ashanitoroka.
Si hata afadhali hivyo alipata hiyo pesa kuliko kwenda kutupa mtoto.
Watoto wangapi na wewe umenunua? Watoto wangapi unanunuanga watoto ukipeleka wapi? Do you have a place where you normally take these kids?
Mimi sina biashara ya kununua watoto. Mimi biashara yangu ni ya niuzie mama yao hawa watoto uji, watoto wapone, wakuwe sawa.
Mtoto wake alipona? Mtoto wake alipona, ndivyo nataka kujua mtoto wa huyu alipona.
Bado anaendelea kunywa supplements.
Na ako wapi tunaweza muona? Because mimi ningependa sana kuona huyu mtoto, nione huyu mtoto ako hapa ndio niende nimuone. Ako wapi? Can I see that kid?
Penye yako sahii huwezi muona, hiyo ni biashara ingine.
Kwa ni biashara gani hiyo yenye huwezi taka tuone?
Sahii msiniulize maswali ya hawa watoto. Mimi nikishafanya kazi yangu namalizana nayo. So hiyo story ati niwapeleke muende mkaone watoto, hapana. Mwenye niliuzia alienda na yeye pia. Hata mi sijui kwenye yako.
Na juzi juzi tu Mama Chris, kuna customer amekuja hapo hivyo na mtoto. Na mtoto akapotea. Hata naweza wapea namba yake sahi. Huyo mtoto ako wapi?
Alikuwa best yako.
Sawa Naomi.
Mtoto akapotea tu kwa hiyo shop bado.
Pengine hata yeye alimuuzia venye wewe na wewe unakuja kuuza mtoto pia. Who knows? Pengine aliuza ama alikwambia mtoto amepotea.
But sasa yeye anasema anapeleka children's home. But huyo beshte yangu amesema.
Sawa na wewe, stori zangu unazilete hapa za nini? Za stori za biashara yangu unazilete?
But sasa si ndo watoto.
Ulidanganya huyu ukamwambia that bwana yako ama brother yake ni mtu ati ako kwa Illuminati. Simply because kuna vitu zenye wewe mwenyewe unataka kujua. Mimi nataka kufanya hivi. We speak these things. We speak things. Nani huyo? Oh, John, karibu. Karibu John. Ingia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.